Okay, nilikwambia toka mwanzo kwamba kuna special appearance na kuna watu mashuhuri mbalimbali ambao wanafanya poa kwenye tasnia tofauti tofauti hususan za burudani na sanaa hapa Tanzania ambao wamefika hapa kushuhudia hizi tuzo za Uni Awards 2024 ambapo wanakwambia msimu huu kauli mbiu yetu ni hakuna kusapu. Huyu ni miongoni mwa waliofika, yani Captain. Habari yako brother?
Salama, habari?
Salama, karibu sana.
Asante sana.
Leo ni tuzo za Uni Awards ambazo huwa zinatolewa kila mwaka. Pengine ni mara yako ya ngapi kufika hapa?
It's gonna be my second time. Yeah. Kwa sababu mimi ni mwanachuo na tusisahau mimi niligraduate IFM. Kwa hiyo mara nyingi huwa napata mwaliko lakini wakati mwingine nashindwa, lakini mwaka huu nimejitokeza.
Unadhani kuna nguvu gani kwenye kipaji cha mtu ambacho amezaliwa nacho, ukiachana na hii elimu ambayo tunaenda kuichukua shule, unadhani kuna nguvu gani ya ziada ambayo ipo kwenye kipaji cha mtu ambacho amezaliwa nayo?
Ukishazungumzia kipaji unazungumzia kuwa gifted na ni blessing kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo haina haja ya kukaa umize kichwa, haina haja ya kukaa kusapua, ni kitu ambacho kimekuja kwenye ulimwengu wa maisha yako. Na kipaji ukishakigundua nacho ni step ya pili. Unaweza ukawa na kipaji mpaka unazeeka, wakati mwingine usikitambue. Kwa hiyo ukikitambua ni step ya pili na kukifanyia kazi ni step ya tatu. Yeah, ni tofauti na elimu ya darasani.
Kuna huyu ambaye leo atachukua tuzo humu ndani, unadhani ni hatua gani ambazo anatakiwa kuzichukua ili tuzo iwe ni sehemu ya yeye kufika sehemu mbali?
Kuchukua tuzo ni kwanza kumwonyesha kwamba hicho kipaji alichokuwa nacho ni sahihi, kweli anacho. Na cha pili, baada ya hapa ni kuweza yeye kubridge sasa kutoka kwenye gap ya kujitambua na kuwafikia kwa wale ambao wanaomtambua na kuweza kuconnect, na hakika kama Mwenyezi Mungu anamjalia nyota zake zote zinakuwa zinang'ara, basi anakuwa mmoja kati ya wanaong'ara.
Kuna huyu kijana ambaye yuko nyumbani pengine ana kipaji lakini hana ile ability ya kukionesha, yani ni kama ana aibu whatever. Una nini cha kumwambia labda?
Asiwe na aibu na ajichanganye, na hakika kuweza kwake kuonekana ndipo kutampa fursa ya yeye kuanza kueleweka na kufahamika katika jamii. Yeah.
Okay. Kuna pesa nyingi sana ipo kwenye kipaji, right?
Ukianza pesa kwanza unaweza ukafeli. Waza kwanza kipaji ukuwafikishia walengwa wanajamii, wakufikishe wao sasa katika masuala ya pesa. Yeah.
Na kwa hawa inamaanisha kwamba kwa hawa ambao wanaingia kwenye hii tasnia labda ya filamu au tasnia ya muziki wakiwa na mentality ya kwamba anaenda kupata hela, kuna mawili, anaweza asifike mahali ama
anaweza akapoteza kabisa.
Anaweza akapoteza kabisa. Kwamba mtaka mawili yote umponyoke. Karibu sana Mr. Karibu sana.